Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Wiki iliyopita tulizungumzia, wa alaikum salam, spirit yako utakapokuwa waishi na Mwenyezi Mungu, waishi katika zile pumzi ambazo tumezizungumza pale, kila kitu ambacho wewe watafuta kikunufaishe utakipata hapo. Kinyume chake, ikiwa utakuwa kwenye mind wewe, saa zote hino mind huwa inazungumza. Mimi na wewe hakuna tofauti. Nikizungumza hivi utasema kama nakosea, na yule ukiona mwendawazimu azungumza barabarani peke yake, mimi na wewe hatuna tofauti ya yule. Tofauti yetu iko mahali pamoja tu, kwa kuwa yule atoa sauti, lakini mimi na wewe kila wakati kuna kitu cha zungumza ndani ya fikra yako. That is the mind. Na mara nyingi haina mazungumzo ambayo ya kukupa moyo, ni kukuvunda moyo, ni kukuambia jambo hili wewe hutaliweza, fulani ndio alokufanya wewe ukawa hivyo. Saa yote inapenda enmity mind yako, uadui, utesi. Kwa hivyo utakapoishi katika hino mind, wewe saa zote ina messages ambazo inakupa ambapo we mwenyewe hupendelei uwe hivyo. Hino ndio ubaya wa kuishi ikiwa waishi kwenye mind. Na sasa ubaya zaidi, pengine kuna mtu ambayo anakufidi na negative thoughts. Kuna mtu pengine ni mmoja katika anayekuvunda moyo, yaweza kwenda bahati mbaya ikawa watu ndani ya nyumba wanakupa fikra ambayo wewe hupendelei kuwa vile. Kwa hivyo leo tutaka kuzungumza binadamu mwenye kukata tamaa ni mtu aina gani, na ni nini kukata tamaa? Mwenyezi Mungu azungumza katika kitabu chake kitukufu asema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Enyi waja wangu mulopita mpaka katika kufanya masraf. Mwenyezi Mungu hazungumzi na sisi hapa. Aya hino mbale walopita mpaka kwenye tembo yumo, uzinifu yumo, marungi yumo. Mwenyezi Mungu anawa address watu kama hawa, awambia utakakofika wewe unipita mpaka kuniasi mimi, akwambia la takhnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Katika mswahafu mzima Sheikh Abdallah Al-Farsi asema ni aya peke yake ambayo inakupa matumaini makubwa sana. Hapa ndipo leo tutapa kuzungumza nini kukata tamaa. Na kukata tamaa ni unakuwa ni mtu unaingia kwenye fungu la mtu aina gani. Kwa hivyo leo twazungumzia, mara nyingi sisi katika kuanguka kwetu ni kwa sababu Sisi tuna kitu cha kukata tamaa. Hino kukata tamaa, sauti hii inatoka wapi? Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, asema innama najwa minashaitani liyahzuna alladhina amanu walaysa bidharri illa biidhnillah wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Asema hino sauti wewe inayokuambia wewe hutaweza, somo hili ni gumu sana, wewe karia ambayo waitafuta wewe, hiyo karia ni ngumu sana. Wewe wasema wataka medicine, medicine ni miaka 7, kwenu hakuna pesa. Hino sauti inaokuvunda moyo ni sauti ambayo yatokana na shetani. Mwenyezi Mungu asema don't obey this voice, hii usiitii sauti hino kabisa. Asema you come to me, ndoni kwangu mimi nitawahami. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah. Utakapoona sauti hii inakushinda wewe, hakuna ambaye ataiweza sauti hii isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Shetani wapigana naye wewe, umeingia kwenye ring, yeye yuwakuona wewe humuoni. Adui huyu wapigana naye vipi wewe? Kwenye boxing umeingia, opponent wako humuoni, yeye akuona wewe, wapigana naye vipi huyu mtu kama huyu? Ndio Mwenyezi Mungu akasema hamumwezi kiumbe huyu nyinyi. Wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billah, ndoni kwangu mimi, mimi nitawahami, I will show you a way, mimi nitawapa moyo. Hino ndio hali ikiwa wewe utaitambua sauti hino, kama si wewe, it is your mind ambayo inakulekeza mambo ya kukuvunda moyo, ya kwambia future yako wewe haivi nzuri, mambo yako yote wewe utakayofanya utaona ni magumu. Unaona jana ulivyoanguka wewe, somo fulani umfeli, kadhaa kadhaa unaanguka. Hino sauti, the moment you obey this voice you are gone. Na huenda pengine ni mtu akuvunda moyo, sauti yatokana na mtu. Mara nyingi husema somebody's opinion, it doesn't have to be a reality. Kama wewe waniona mimi sifahamu, mimi waona nitaanguka, mimi nitafeli katika masomo yangu, sikukatazi wewe, that's your opinion, I don't stop you. Wewe ni fikira yako, lakini mimi najua mimi nitatoboa tu, I'm going to make it. Hiyo ndio wewe, you should fight back. Na kisa mimi ambayo cha deskmate wangu mimi, huyu kijana ambaye mimi mmesoma naye pamoja, ni kijana ambaye naweza kusema klasini he is considered as a class dummy. Nikizungumza hivyo nitafahamika. Akiinua mkono atakajibu swala, klasi nzima yateka, wamsoma. Huyu kijana tukatoka skuli after so many years, tukapoteana mimi na yeye 17 18 years, sikumwona tena. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Katika hii njia ya kuelezea kuvundika moyo ni kitu gani, basi ikatokezea Mewa ikawa yawapa zawadi watoto wale wa form 4 waliofanya vizuri. Ndoni upande huu zaidi, ndoni upande huu.
Watoto wale wa form 4 ikafanywa Islamic Center, holi imejaa wazazi, wanafunzi, walimu wako hapo. Watoto wakaanza kuzawadiwa mpaka wakamalizika. Yule presenter aka-announce akasema, sasa kuna mtu ambaye aliwageuza hawa watoto in maths, he's a mathematician. Sasa twataka mzawadia huyu mtoto. Mimi si mtoto, ni mwalimu. Kawa na hamu, kila mmoja atakajua ni mwalimu yupi. Wa alaikum salam. Mimi niko pale naona anakuja enuka yule deskmate wangu ambao alikuwa anaitwa class dummy, ndio enda pawa zawadi. Ni mwalimu aliwageuza watoto wote wale wakafanya vizuri in maths, akiwapa tuition. Mungu amrehemu mahali aliko. Akenda akapawa zawadi. Alipopawa zawadi, mimi nikangoja hamu yangu yote nimuone nizungumze naye. Watu wakatoka, tukakutana ana kwa ana kamudka. Omari, wanifahamu mimi? Anaambia deskmate wangu sikujue. Mimi nikamwambia hebu kwa hisani yako, I know you very well. Skuli ulikuwa ni mtu aina gani? Leo umegeuka wewe, umegeuza na watoto wote. What is the secret behind? Omari anambia, nilipata mtu akanishika mkono mimi, alinipa only one quote. Amenambia katika maisha yako, change your thoughts and you change everything. Takbir! Geuza mawazo yako, utageuza kila kitu. Attitude niliyokuwa nayo mimi ni mpumbavu, mimi sishiki bongo langu. You know it very well. Nikisimama mimi na kujibu swala, the whole class wananicheka. Huyu rafiki siwezi kumsahau mimi umri wangu. Hiyo tu quote hiyo tu alinipa mimi, anaambia usiamini wewe kwa kuwa wewe umezaliwa as a dummy. Don't believe that. Alaikum salam. Kwa hivyo the moment you change your thoughts, fikra ambayo uko nayo wewe, kwa kuwa wewe ni mpumbavu, wewe hufahamu, everything will change. Kuna siku mimi natoa visa vya watu, lakini insha Allah taala kama huyo alikuwako yeye ni deskmate wangu, manake kuna ule msemo wasema birds of the same feathers flow together. Alaikum salam. Wale ndege wa manyoya mamoja, ndiwa hawezi kuruka na kunguru. Mshaona ndiwa ruka na kunguru? Ndiwa ataruka na ndiwa mwenzake. Kwani iko siku nitakuja ieleza mimi kama deskmate wangu na mimi nilikuwa hali gani, lakini leo kisa chake yeye. Kwa hivyo ni rafiki aina gani wewe uko naye ambaye atakuwa turn around ya maisha yako atageuza? Ni rafiki aina gani? Ni rafiki ulionaye leo ankupa sigara ikutosha, akwambia hii shoti utie na tumbaku hii, kesho akupa na shoti utie na tumbaku, kesho kutwa akwambia basi ukitaka ikupande zaidi tukua jarbosi Itie na moto huku tini, utaona yapanda zaidi. Kila uchao akupa mabaya zaidi, kila uchao akupa la jana la shinda la juzi. Huyo si rafiki wa kukaa naye. Kuna kisa cha kutekesha, lakini inbidi nikitowe ili tufaidike sisi. Nishawahi kukitoa, lakini naona wengi pia watanufaika kwa kisa hichi. Kuna kijana mmoja 12 years maybe, alikuwa na tabia yeye akilala kojoa. Twajua ugonjwa huu uko bedwetting. Sasa huyu kijana ikawa ni tabia ile mpaka ikawa ya wakera wale wazazi. Mzazi akasema huyu fadhali tumpeleke kwa tabibu sasa. Basi wakamtukua yule mtoto wakampeleka kwa tabibu. Yule kijana tabibu akamuuliza yule, akamwambia huwa wasikia nini wewe hata wewe ukakojoa kwenye kitanda? Asema mimi nikilala huja mtu kama jinamizi akani kama atakanibana, halafu unaambia mimi kojoa kojoa, basi mimi huwa nakojoa. Sasa basi takupa dawa mimi leo, akija wewe, akija tena kwenye usingizi mwambie mimi nishakojoa. Akenda akalala yule. Siku ya pili mambo yamegeuka, amekuwa wasi kuliko vile. Akatukuliwa kwa tabibu mpaka kwa tabibu. Mzazi akamwambia yule kijana, asema haya, mweleze kuntokea nini jana. Asema jana alikuja yule, akija anaambia mimi kojoa, nikamfuata vile ulivyosema wewe, nikamwambia mimi nishakojoa. Akanambia kheri kama ushakojoa sasa kunya. Hii ndiyo hali ilivyo leo, mimi ankuja yuchapa chapa mavi. Kwa hivyo rafiki, una rafiki gani leo ankuonesha hichi, kesho akuonesha kibaya zaidi? Kwa hivyo don't obey the voice. Rafiki kama huyu deskmate wangu from nowhere amegeuka. Ukiamua you want to change, utageuka, utabadilika. Kwa hivyo wasia wangu kwenu nyinyi, kuna msemo usemao, manake nafasi kuna wawili leo pia nataka wazungumze kama ada yetu. Huwezi kuwa unkuja hapa for no reason, lazima kuna kengele ndani zalia za kuambia mimi nitakabadilika. Leo mmetoa hikaya ya huyu deskmate wangu, huenda nkaja nikatoa hikaya changu mwenyewe. Why I'm here? Mimi leo mmekuwa nazungumza na nyinyi, kitu gani kimenifikisha hapa? Kuna msemo usemao, wasema it's not a disaster not to have reached the stars, but it is a disaster not to have stars to reach for. It's not a tragedy not to have fulfilled your dreams, but it is a tragedy not to have no dreams to fulfill. Takbir! Si maafa ikiwa wewe wapigana wataka kufika kwenye nyota fulani, una karia mahali fulani wataka kupigana, wataka kufika pale. Si maafa kuwa hujafika pale mahali. Maafa huna nyota wewe ambao waikimbilia waitaka.
Na vile vile si maafa ikiwa huja fulfill your dream. Una kitu wewe wakereketwa wakitaka, lakini hujakifikiria kitu kile. Iko siku utafika pale. Maafa ni kuwa huna dream yoyote wewe umeiweka ndani ya fikra yako wewe waitaka. Hiyo maafa makubwa sana. Kwa hivyo, kwa ajili ya kuchunga wakati, mimi nitaka slogan moja nizungumze, tuizungumze kwa pamoja hapa ili tupate nafasi ya kutoa na wengine wazungumze. Sauti isende juu sana, tuwe twaisikia sote hapa, lakini no matter how bad it is, bado no matter how bad it is, no matter how bad it gets, insha Allah we are going to make it. Takbir. Sasa tutatoa nafasi. Muhammad utaanza inshallah taala, halafu mwingine atakufuata Jamal inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mimi kwa majina naitwa Muhammad Ali. Umeona? Na ni mwanafunzi sahii niko university na nasomea kozi ya architecture. Umeona? Na lengo langu kwa hapa ama kupewa hii nafasi, ningependa kuelezana na nyinyi ndugu zangu, yani kidogo ambacho mimi nimeweza kujifunza katika huu muda mdogo ambao nimeweza kuishi ama kuwa katika hii class. Sasa kwa ufupi, yani mimi miaka kama misita hivi nyuma, nilikuwa miaka kama 4 ama 5 nyuma nilianza kuja katika class. Na wakati nilipokuja katika hii class ni kama bahati nilipata kuna mzazi anakuja na mtoto wake akanichukua na mimi nikiwa katika form 3 kama sijakosea. Na kuja hapa mimi nilikuwa katika hali ambayo labda naweza kusema watu wengi ambao tunasumbuana katika hiyo hali, katika hali yani ya kuchoka na masomo, katika hali yani maisha kukoroga, katika hali ambayo yani unaona vitu vingi na unashindwa mwelekeo uko wapi, ama unaishi wewe unajiumiza katika mawazo, maswali mingi, ukiangalia uangalia mwenzako. Yani almuhimu ile sauti katika kichwa ambayo ustadhi alikuwa anaongelea nilikuwa naweza kuifuata na iamini sana. Umeona, ikiniambia bwana wewe uko hivi, wewe bwana nzuzu hapa mahali fulani. Sasa ni sauti ninaisikia, lakini nilikuwa naiamini. Umeona? Na hiyo ikawa ni changamoto kwangu kupita kiasi, yani yanilemea, nashindwa, yani hata natamani tu labda ni usiku niko peke yangu nakaa, umeona? Na baadaye sasa katika kuja katika hii klasi nikaja kuja kugundua kwamba hili jambo labda asiwe peke yako ambalo alisikia. Umeona, watu wengi, wengine ni watu wazima bado, wakubwa wetu nini, lakini ni jambo linasumbua watu wengi ambalo suluhisho lake ni dogo. Umeona? Sasa sisi katika kuja katika klasi kama hizi, umeona, ningependa hii elimu sisi tuweze kuifahamu. Umeona? Kwa sababu hili ndo jambo ambalo naweza sema tutaweza, yani litaweza, ni jambo lingine ambalo tukiweza kulielewa tutaweza kushangaa vipi sisi tutaweza kubadilika. Umeona? Na nikisema kubadilika namaanisha tutaweza yule kila mtu atafikia lile lengo ambalo yeye amewekewa. Umeona? Kila mmoja wetu hapa ana jambo ambalo Allah Jalla Jalalu amemwekea yeye special kwa ajili yake.
Takbir. Allahu Akbar.
Yaani kama vile wasikia kuna mtu wa kwanza alitengeneza ndege, umeona? Mtu wa kwanza alitengeneza kiti, Kuna mtu wa kwanza ambaye alitengeneza jambo fulani, kitabu fulani. Sasa kila mmoja wetu kuna jambo ambalo Allah Jalla Jalalu amemwekea yeye awe ni wa kwanza kulifanya hilo jambo, na ni jambo ambalo halijawahi kufanywa na mtu yoyote. Sasa basi, hii sauti ambayo iko katika kichwa chetu, ama hii sauti ambayo sisi tunaisikia katika kichwa chetu, hii sauti ndo sauti peke yake ambayo itaweza kutuzuia sisi kufikia hayo malengo yetu. Nitatoa mfano mdogo. Angalia hii akili, mtu aweza kuja akakutukana. Akikutukana, mtu mmoja akakutukana, sauti kwenye kichwa ikakwambia, ah, huyu ni mjinga, achana naye. Ushaona? Na mtu wa pili akaja akakutukana, hii sauti ikakwambia nini? Ikakwambia mbona nkutukana huyu jamaa? Ikakuanzia kama hivyo tu. Umeona? Ikikuanzia hivyo mpaka ikakuchukua sasa, bwana huyu kivipi mimi anitukana, mpaka mweza kupigana. Kupitia nini? Kupitia ile sauti kwenye kichwa ulivyoisikiza. Kwa hiyo sisi lengo letu, ushaona, uwe tuwe ni mdogo, uwe ni mkubwa, ushaona, mdogo kimiaka, mkubwa kimiaka, lengo letu sisi ni vipi hii sauti yetu kwenye akili tutaweza kwenda kujua hii ni jambo gani, vipi inalokwenda, vipi sisi tunaweza kuicontrol hii sauti, na pale tutakapoweza kufanya hivyo, basi sisi tutaenda kuwa, yani subhanallah, utaenda kupata jambo ambalo hujawahi kupata, yani utaweza kuwa successful, yani mpaka ushangae. Na nikisema successful, yani kindani, kiutulivu, kifuraha, umeona, ni hii sauti ambavyo sisi tutaenda kwenda kuichukua. Na kumalizia, nitatoa mfano mwingine vipi hizi sauti katika kichwa ni ya urongo ama inatuchezea. Umeona? Mfano wewe sahii umechoka, umeona, ama tuseme ni swala time ya swala ya alfajiri, ama ni time ya wewe kufanya jambo fulani. Uona hii sauti kwenye akili itaweza kukwambia, oya bwana wewe, kidogo, lakini unaanza kusikia machovu machovu kama unchoka, umeona. Lakini pale pale wewe ukiweza kuambia akili, basi wacha mimi nimalize hii haraka haraka nirudi hapa hapa, utaona huu mwili wako tayari utabadilika, utaweza kulifanya lile jambo na ukarudi. Na wewe ile akili ikikwambia hivyo, bana mimi wewe unchoka, ukaisikiza, ukaikubali, ukasema lakini kweli inaweza kuwa mimi ninachoka, basi utakaa na utahisi kuchoka ukweli. Kwa hiyo jambo lolote ambalo sisi tunaona ni urongo, vipi wewe utaitia katika akili yako ndio utaingia. Mimi naweza kukupiga, lakini hata kwa akili yako ukiamua kuichukulia mimi ninaumia, ndio utaumia. Ukichukulia labda wanipiga kiurafiki, utaweza kuichukulia hivyo. Kwa hiyo jambo lolote ni vipi sisi tutaweza kucommunicate na akili yetu, na zaidi tutakwenda kufundishwa katika class kama hivi, vipi sisi tutakwenda kuisikiliza na kuitumia hii akili kwenda sisi kuachieve yale malengo yetu ambayo Allah Jalla Jalalu ametuletea. Kwa hiyo sote tujaribu hii ilmu tuielewe,
Fika mpaka wapi sasa?
na alhamdulillah mimi katika kuitumia ni bado ni changamoto kwangu, umeona, ni jambo ambalo utapigana nalo, umeona, ni mpaka wewe mwenyewe ujikubali, umeona, uamini. Kama mfano mmoja, mimi na rafiki yangu mmoja pia nilisoma naye, alikuwa skuli yeye watu wakimcheka sana, umeona, watu wakimchezea nini kitambo tukiwa primary, hiyo kama miaka labda 10 nyuma, umeona. Na sasa hii amini usiamini, katika wale wote tuliokuwa naye klasi, yeye peke yake ndo ana kampuni, umeona, yeye peke yake ndo anajisimamia, umeona, ameweza kufanya kazi kiasi hicho. Lakini kila nikikumbuka ile wakati watu wanamcheka nini, yeye alikuwa ndani yajipa morali mwenyewe, ile akili yake yajua vipi kucontrol na yale maneno ya watu. Jambo lolote hata mtu akikwambia ni vipi wewe utaiambia akili yako ichukue, na ndo itachukua. Ukijiambia wewe waweza, waweza. Umeona? Kwa hiyo mimi alhamdulillah hilo ndo jambo, na ndo maana mpaka sasa hivi bado naja class, kwa sababu nataka nielewe zaidi kuhusu hii akili. Kwa sababu gani? Tofauti ya mimi na wewe na yule mtu ambaye malengo yake tuseme sisi tumeona yeye ameachieve ama yeye yuko successful, ni yeye amejua vipi ile akili yake atakwenda kuitumia. Nguvu Allah Jalla Jalalu ameshatupa, kwa hiyo ni vipi sisi tutakwenda kuzitumia tuweze kuitumia, na Allah Jalla Jalalu atujalie Tufikie yale malengo yetu ambayo yeye ametuletea na tufikie ile furaha ama ule utulivu ambao tunautafuta.
Jazakallah khair Muhammad, jazakallah khair kuwapa motisha wenzako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hii naweza nikasema ni short notice kwamba Ustadh Babu Ali ameniambia nije hapa kuzungumza, na kama alivyoniashiria nieleze mwanzo background yangu na nini. Mimi kama wingi hapa ambao mwanijua ni Jamal Aidarus, na nimemaliza Moi University in Eldoret, na nimefanya degree in maritime management, na kuna wingi ambao hapa pia wasoma, na kuna mwenzangu pia hapa tunasoma naye Moi University, japo different campus in Eldoret. Na kama nilivyosikia kwamba mada ya leo ni kuhusu kutokata tamaa, na opposite yake ni kuwa na hope katika maisha. Maanake mtu yoyote ambaye amekata tamaa, waman yaqnatu min rahmatillah illa dhalun, ni mtu ambaye amepotea. Na Mwenyezi Mungu ashatupatia katika Qur'an na Mtume pia ni sunna yake kuwa Muislamu ni mtu mwenye hope. Katika mambo ambayo yaonesha tu kwamba Muislamu ni hopeful ni zile sunna ndogo ndogo kama kuambiwa utabasamu ukionana na ndugu yako, maanake ile ni kuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye una morali, una bashasha, si kila saa uko chini. Ndio maana kuna mental health problems nyingi siku hizi. Utasikia watu wengi wa commit suicide, utasikia watu matajiri wa commit suicide. Recently kulikuwa na ni actor fulani alicommit suicide, na kama hiyo ndio, kama utajiri na fame na ukubwa ndio kuonesha kwamba ni alama ya maendeleo, achievement na furaha, basi kwa nini yule alicommit suicide? Kwa nini alijiua? Na ziko katika Qur'an pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia ala bi dhikrillahi tatmainul qulub, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, basi nyoyo zapata utulivu. Kwa hivyo ni mtu awe yamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yako yote. Katika watu ambao hawakati tamaa ni watu ambao wako na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu ukiwa na Mwenyezi Mungu hakuna kitu kitakurudisha chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Abbas, ihfadhillah yahfadhuk, mhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukiuliza basi taka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokuacha kabisa, madamu wewe wamkumbuka basi na yeye hatokuacha kabisa. Kwa hivyo tusiwe watu wenye kukata tamaa ama tutakuwa ni wenye kupotea. Na kama alivyozungumza ndugu yetu, lazima tu change Muhammad, lazima tu change kwa sababu wewe kuanzia uzaliwe mpaka ulipo sasa ni alama tosha kuonesha kwamba binadamu ni mtu ambaye change is inevitable, yani lazima ubadilike. Wewe ulipozaliwa si mchanga kama ile, si mchanga mpaka sasa, ni umebadilika, umekuwa kiakili, kifikra, kimwili. Kwa hivyo lazima tujibadilishe na sisi kifikra na katika kujiendeleza, ni tuwe watu ambao twafuatilizia na watu ambao twataraji kujibadilisha kila siku, sababu ni upotevu ama ni waste of time kwamba wewe utakuwa miaka ipite basi hujabadilika kivyovyote, kama si kihali basi angalau si angalau basi hata hiyo kiakili uwe ni mtu ambao wafikiria tofauti na vile ulivyokuwa ukifikiria miaka Miaka ya nyuma iliyopita. Nikimalizia kuhusu marafiki pia kama alivyozungumza, waambie ukiwatui watu wengi katika hii ardhi, yani katika hii dunia, la yudhilluka an sabilillah, sio watakuondosha katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo choose your friends wisely. Yani waambiwa mtu ni average, yani wa wale watu watano ambao watukua nafasi, watukua time yako nyingi na wale watu watano ambao waspend nao, yani marafiki zako watano, watu ambao uko nao sana watano, basi wewe ni average yao, yani kitabia, kiakili, ni nini, ni watu ambao wamekuinfluence. Kwa hivyo ukiwa wataka kuwa mtu ambaye ni mwenye kunawiri, basi ni ujitangamanishe na watu ambao watakuinua kifikra na kihali na kila kitu. Basi hiyo ndo wasia yangu wa mwisho, na sina mengi zaidi ustadhi ya kusema. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamal amegusia mahali ambapo kidogo, ili nimpe nafasi Ustadh Muhammad Omi the Kids. Amezungumzia mahali ambapo pa kukata tamaa. Kukata tamaa ni kitu gani? Nabii Yakubu baada ya kumpoteza Yusuf, Nabii Yusuf, miaka mingi na ndugu yake Binyamin, kuna siku aliwaita akawaambia watoto wake, enyi wanangu, tuzeni makini, nitakawaambia kitu mimi. Nendeni mukamtafute Yusuf na Binyamin. Katika huko kumtafuta tena nawaonya musikate tamaa, kwani hakuna akatae tamaa na rehma Mwenyezi Mungu isipokuwa kafiri. Kafiri, wewe utakapokata tamaa kuwa kafiri, umejidisconnect wewe na Mwenyezi Mungu. Wewe sauti ambayo yasema ndani ni kuwa tatizo langu sasa Mungu huliwezi tena wewe. Hii problem ambayo niko nayo mimi ni kubwa sana, mimi wewe huiwezi. Na ukidisconnect na source ambayo power yote iko hapo pale, unakuwa paralyzed, mwili wako wote, kila kitu akiona tabu, Pale ndipo yanakuja maradhi ya depression, hutaki kufanya chochote tena wewe. Na pale ndipo shetani apendapo. Kukata tamaa ni dhambi kubwa sana, kwa kuwa ukaona maisha yako basi kabisa wewe. Kama nilivyotoa kisa cha yule kijana ambaye nilikuwa naye, maisha yake yaligeuka vipi, na wengi na wengi na wengi, kila mmoja he has a story. Ukikata tamaa unakuwa mtu aina gani? Kwa hivyo you have a mission. Kila siku twazungumza, Mwenyezi Mungu amekutagua wewe na mimi, ana kazi atakakukupa. Utapata nguvu zake utakapo wewe kuwa si mtu wa kukata tamaa. Allahumma salli ala. Kwa hivyo nafasi ni ndogo, nitakampa Ustadh Muhammad alafu ampe nani. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.